Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, hali gani? Karibu sana kwenye kipindi maalum katika siku hii ya Eid kikienda kwa jina la mgeni wa Eid. Karibu sana, ungane nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapo timu tamati. Naamini unayo shauku ya kufahamu ni mgeni gani ambaye tuko naye siku hii ya leo, siku ya Eid. Moja kati ya siku nzuri kwa sababu tumepata bahati ya kuwa na Sheikh Mussa Kundecha. Wengi wanamfahamu kama Sheikh, lakini leo hapa tutazungumza naye tukitaka kumfahamu kama binadamu wa kawaida, kama muumini wa kawaida na sio Sheikh, kama kijana ambaye aliwahi kuwa na ndoto huko nyuma na mpaka kufikia ndoto zake. Lakini pia tukipata wasaa tutasikia pia upande huu ambao wengi tunamfahamu akiwa kama kiongozi wa dini. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, Sheikh, tumefurahi sana kukupata kama mgeni wetu wa Eid siku hii ya leo, na nia na madhumuni ya mazungumzo yetu ni kupata kumfahamu Sheikh Kundecha nje ya title ya usheikh ama nafasi ya usheikh.
Karibu sana. Inshallah, bila shaka. Ndio. Naam.
Na kwa kuanza kabisa, Sheikh Mussa Kundecha. Kundecha jina la wapi Sheikh?
Hili Kundecha bwana ni jina la Kitabora. Lakini pia lina mchanganyiko na Kiyao kwa namna fulani kule ndani, kwa sababu mzee wangu ana asili ya mchanganyiko, kuna Uyao na kuna Unyamwezi hapo ndani.
Na Unyamwezi, mashallah.
Na bila shaka
Kwa maana hiyo Sheikh Mussa Kundecha umezaliwa Tabora.
mimi nimezaliwa Tabora, kitongoji kinaitwa Kanyenye.
Kanyenye, mashallah.
Pale ndio tulipozaliwa.
Na mimi mwenyeji wa kule kidogo.
Wewe mwenyeji wa kule unapofahamu vizuri eh?
Kanyenye napafahamu vizuri.
Aha, basi nyumbani kwetu pale unapoiona stendi ya mabasi ya sasa ile stendi mpya iko nyuma ya mgongo wa nyumba zetu.
Sahihi kabisa. Ya sasa stendi mpya ndio. Wow, Kanyenye.
Aha, sawa sawa sawa.
Mashallah, mashallah, mashallah. Sheikh, safari yako ilikuwaje? Kuanzia Tabora ulipoanza kusoma, ulisoma wapi? Lakini pia safari yako mpaka leo hii watu wanakufahamu kama Sheikh.
Inshallah, kama ulivyoniuliza mwanzoni, na ndio nafikiri ndio njia nzuri zaidi. Jina langu mimi ni Musa Yusufu Kundecha.
Naam.
Kabla ya kuwa shekhe ni Musa Yusufu Kundecha.
Musa Yusufu Kundecha. Naam.
Ni mzaliwa wa Tabora mjini, kitongoji cha Kanyenye pale. Karibu miaka 64 iliyopita.
Mashallah.
Alhamdulillah, na nilianza kusoma madrasa kwa mwalimu mmoja akiitwa Shekhe Nasoro Mwamba. Shekhe Nasoro Mwamba ambaye ni babu yake Saidi Mwamba Kizota, babu yake alikuwa akiitwa Nasoro Mwamba.
Mashallah.
Ndipo nilipoanza kusoma madrasa kwake alif b t, alhamdulillah, mpaka yule mzee alipofariki. Alipofariki huyo mzee tukahamia madrasa nyingine inaitwa Madrasatu Nujumi wakati ule, sasa hivi haipo, sasa hivi inafahamika kama Ummul Qura. Ummul Qura kwa Sheikh Haruna Rajabu Nkumilwa.
Naam.
Nikahamia hapo kwenye masomo ya ziada, lakini baada ya hapo nilikuja kusoma Dar es Salaam, lakini nikahamia pia Burundi kwa ajili ya masomo, nikahamia Kenya kwa ajili ya masomo.
Ya masomo, mashallah.
Na baada ya kutoka Kenya, hiyo ilikuwa tayari ni imeshafika miaka ya 86, 87. Nikarudi huku Tanzania, nikakaa Arusha nikifanya kazi ya kufundisha mwalimu wa madrasa.
Madrasa
Nikarudi hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Naam.
Nikarudi Dar es Salaam, sisemi nikarudi Tabora, nikarudi Dar es Salaam kwa maana nilikuwa natoka Kenya, kwa hivyo nikarudi, sikupitiliza kwenda Tabora, nikaishia hapa Dar es Salaam.
Unarudi unakaa Dar es Salaam. Ndio Tabora.
Nikakaa hapa, nikaanza kufundisha kwenye misikiti, baadhi ya misikiti ukiwemo msikiti wa Kichangani.
Naam.
Lakini pia nikaanza kazi ya ualimu wa kufundisha dini na lugha ya Kiarabu katika shule ya seminari ya Ridhwa Seminari Mkwajuni.
Ridha Mkwajuni pale. Naam.
Nikafanya pale kwa takriban miaka 10.
Mashallah.
Lakini katika kipindi hicho ndipo Ilipojitokeza haja na nafasi ya kuwa naibu wa amiri wa shura ya maimamu.
Kama imam, mashallah.
Nikaenda naye shughuli hiyo, nilikuwa na amiri wangu wakati huo Shekhe Juma Salimu Mbukuzi, alikuwa ndo amiri wangu, mimi nilikuwa ni naibu wake.
Naibu.
Lakini baada ya kuachia nafasi hiyo akaniachia mimi,
Mashallah.
nikawa amiri wa shura ya maimamu.
Mashallah.
Nimekwenda nalo jambo hilo kwa muda mrefu kidogo. Ikajitokeza ajali ya kiutendaji. Ajali ya kiutendaji mwaka 2008 tulikuwa tunafanya jitihada za kupitia taasisi zetu hizi za Kiislamu kuziweka sawa na kuziimarisha. Tulikuwa wakati huo tukishughulika na taasisi ya Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu.
Za Kiislamu.
Mimi nilikuwa ni mwenyekiti katika kamati ya kuhuisha Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, lakini wakati huo mimi ni amiri wa shura ya maimamu.
Huyo ni amiri wa shule ya maimamu. Naam.
Basi katika mkutano uliofanyika katika shule ya Ununio wakati ule, ulifanyika katika shule ya Ununio mkutano wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu kwa ajili ya kuhuisha na kupata viongozi wake wapya. Basi mimi nikiwa mwenyekiti wa kusimamia uendeshaji na ufanyikaji wa mkutano huo, nikiwa nje ya mkutano kidogo mimi nilikuwa na kazi ya kutafuta chakula na nini, kwa sababu wajumbe walikuwa wengi, takriban 400 500, na nimekaa pale karibu wiki nzima, palikuwa kuna sakata la kula na nini na nini.
Walikuwa wengi, naam. Naam.
Sasa kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa uratibu, nilikuwa katika mizunguko ya jambo hilo kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ndio.
Sijui ilikuwaje huko nyuma, nikaona napigiwa simu, bwana mwenyekiti, rudi hapa, kuna jambo la ziada. Wewe sio mwenyekiti tu wa kamati ya uratibu, huku sasa wewe ndio umechaguliwa kuwa amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu.
Amiri, mashallah. Sheikh, mwanzo umeita ajali ya kiutendaji.
Nimeita ajali ya kiutendaji.
Kwa nini umeita ajali wakati inaonekana hapa mbele kwamba imeenda kukupa nafasi?
Ni kweli, kwa kawaida ajali huwa sio jambo la kutegemea, ni jambo linakutokea ghafla.
Naam.
Ndio maana naita ajali ya kiutendaji.
Ajali kiutendaji, sawa.
Mimi sikuwa na mpango huo wala sikuwa na matarajio hayo, na tulikuwa tunafanya mkutano kuimarisha chombo chetu na taasisi yetu, na tulikuwa na wazee wetu hapo.
Naam.
Sasa sijui wazee wetu waliona nini kwamba bwana, nafasi hii tumpe huyu.
Waliona kitu gani
Kwa hivyo nikajikuta nimekumbana na ajali ya kiutendaji, jambo ambalo sikulitarajia likatokea. Kwa hivyo nikachaguliwa kuwa amiri mkuu wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, nafasi ambayo nimeendelea nayo mpaka hivi tukiongea.
mpaka hii leo? Mashaallah, mashaallah.
Sasa kwa matukio hayo, inawezekana kuna baadhi ya watu wakavutika sasa, badala ya kuniita tu Musa Yusufu Kundecha, kwanza nilikuwa naitwa Amiri wa Shura, Amiri wa Shura, jina ambalo limeselea mpaka leo, Amiri wa Shura.
Amiri wa shule. Naam.
Ukisema Amiri wa Shura haraka haraka watu wanakuja kwangu.
Haraka haraka. Naam.
Lakini ikenda baada ya kuingia tena kwenye nafasi hiyo, nafikiri sasa watu wakaanza kuhama sijui, na kwa sababu tena ndevu hizi zikaanza kugeuka zinakuwa kuwa nyeupe na nini.
Na kwa nyeupe.
Inshallah. Kwa hivyo kuna hali ya namna hiyo. Basi baada kwa baraza kuu ikawa bana, huyo ni amiri wa baraza kuu.
Namna hiyo.
Kwa bahati nzuri majina yalikuwa yanafanana, cheo cha shura amiri wa shura, baraza kuu kiongozi wake mkuu anaitwa amiri wa baraza kuu.
Yanafanana amiri, shura ni amiri. Amiri, amiri. Kwa kawa amiri kote. Mashaallah, mashaallah.
Kama amiri kote inshallah.
Sheikh, vijana ama watu wengine huwa katika kuliendea jambo fulani ama kulifanya jambo huwa wanakuwa wana watu wanaowatazamia kama kiigizo ama vitu ambavyo vinawashawishi kufanya kazi fulani ama kusoma vitu fulani.
Ndio. Kweli. Ni kweli.
Safari yako wewe ya kupenda kuisoma dini mpaka kufikia ngazi ya kuwa sheikh, kipi hasa kilikusukuma? Upi ulikuwa msukumo wako, ama nani alikuvutia ukaamua kwamba mimi muda wangu mwingi na nguvu zangu nyingi nataka nijikite katika kuitafuta elimu ya dini?
Jambo la kusema linaweza kuwa moja. Historia yangu ya kutoka utotoni ilikuwa Jikita sana kwenye mambo ya dini.
Mashaallah.
Baba yangu mzazi alikuwa mkali kidogo kwenye dini. Alikuwa mkali kidogo kwenye dini na amekuwa akituchukua kwenda msikitini toka tukiwa wadogo. Na tulikuwa tuna babu yetu mmoja alikifahamika Mohamed Mataka. Huyu alikuwa mhudumu mkuu wa msikiti wa Ijumaa Tabora, Gongoni pale.
Gongoni pale.
Yeye ndo alikuwa mhudumu mkuu wa msikiti ule.
Mashaallah. Naam.
Sasa na yule alikuwa babu yetu sisi. Kwa hivyo tulikuwa tukiongozana na babu kwenda msikitini na kurudi, kwenda msikitini na kurudi, lakini pia kumsaidia kazi za pale msikitini. Tumekuwa tukiwa katika hali ya namna hiyo, tukajengeka kulipenda jambo la namna hiyo. Lakini pia nilipokuwa madrasa, ilisadifu tu mwalimu wangu wa mwanzo Sheikh Nasoro Mwamba alinipenda. Sijui naweza kusema ni kwa nini, maana alikuwa ni mdogo wakati ule, lakini alinipenda kiasi cha kunitanguliza kuwa mbele ya wenzangu. Mbele ya wenzangu, kuwa akiwa na shughuli zake nilikuwa nafanya kazi ya kuwafundisha wenzangu. Kwa hivyo jambo hilo likanizoea. Hata alipofariki, nilipohamia madrasa ya pili, madrasa Tunujumi, shekhe wangu wa pale Sheikh Haruna Rajabu Nkumilwa naye alinipenda vile vile.
Mashaallah.
Basi nikajikuta pia pale nimepata nafasi ya kuwa mwalimu msaidizi pamoja na wengine tuliokuwa nao pale, nikawa mimi ni mmoja katika walimu wasaidizi kwa ajili ya vijana wengine. Lakini tena ikatokea nikawa kama mwalimu mwenza kwa wenzangu tuliokuwa tukisoma pamoja. Mwenyezi Mungu alijalia kidogo.
Alijalia.
Kwa maana tukisoma muda wa kujisomea, basi nakuwa mimi kama kiongozi wa darasa letu lile katika kujisomea.
Mashaallah. Kichwa chako kilikuwa chepesi kidogo.
Nikajikuta nimegeuka kuwa mwalimu wa wenzangu wakati huo tunakwenda.
Mwalimu wa wenzio, mashaallah.
Sasa tabia hiyo nikaenda nayo. Na kwa sababu mtiririko wangu wa kwenda ulikuwa kwenye mambo hayo ya dini na nilikuwa na tabia hiyo ya kujituma, kwa kweli hilo jambo lilishajiishwa na wale walimu zangu walipokuwa wakinitanguliza mbele.
Ndio. Mashaallah.
Nikajikuta ile jambo sasa limenizoea, kulikosa najihisi siwezi. Na hata nilipokuwa kijana kwenye mambo mbalimbali, lakini bado jambo la dini lilikuwa ni jambo kubwa kwangu.
Majukumu yalikukuza Sheikh.
Majukumu yalinikuza bila shaka.
Mashaallah, mashaallah.
Umesema neno zuri sana.
Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Sheikh, katika safari yako ni miaka mingi sana umeeleza ukihudumu katika dini.
Ndio.
Ni jambo gani ambalo umekutana nalo katika harakati za dini ambalo huwezi kulisahau katika maisha yako?
Ndio. Jambo ambalo naweza kusema siwezi kulisahau katika maisha yangu, tulipoanza harakati za dini, sasa tumepevuka kidogo, tumeanza harakati za dini hapa Dar es Salaam, na hasa baada ya kuteuliwa au kuchaguliwa kuwa naibu amiri wa Shura ya Maimamu, na nilikaa hiyo nafasi kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mwaka wa pili nikawa amiri wa Shura ya Maimamu.
Naam.
Lakini wakati huo, hiyo ilikuwa ni miaka ya 98, 99. Hali ya muamko wa elimu kwa Waislamu ilikuwa iko chini sana, lakini mwangwi na msamiati ya kwamba Waislamu hawapendi kusoma ulikuwa ni mkubwa sana.
Uko chini, ndio. Ulikuwa ni mkubwa.
Kiasi kwamba hatukuwa hatusikii vizuri, Waislamu hawapendi kusoma, Waislamu hawataki kusoma na nini. Kwa hivyo katika grupu letu la Shura na tuliokuwa, tukaja na azimio kwamba je, hatuwezi kuhamasisha umma wetu juu ya elimu, tena elimu zote mbili. Kwa hivyo nikapewa kazi mimi, bwana wewe kama amiri wa Shura sasa, hebu hakikisha tunaitumia misikiti kujenga mwamko wa Waislamu juu ya elimu, na ikiwezekana tutafute misikiti yote ambaye iliyo na nafasi iombwe na ihamasishwe uwezekano wa kuweka nursery school pale, primary school pale au secondary school kama itawezekana, ili misikiti ianze kushughulikia tatizo la elimu kwa Waislamu, kwa sababu pale wanakutana watu wengi, inaweza kuwa ni jambo zuri. Kwa hivyo alhamdulillah, hilo jambo nakumbuka siwezi kulisahau kwa sababu nilizunguka humu takriban misikiti 400 Hapa Dar es Salaam.
Mashaallah.
Nilizunguka karibu kwa misikiti 400 na ilikuwa kazi kubwa sana na ngumu. Miongoni mwa mambo nilikuwa tunakipambana nayo, Waislamu wengi katika misikiti walikuwa wanaona, bwana Kundecha, mbona mnataka kuleta mambo ya sekula kwenye misikiti bwana?
Kwenye misikiti.
Huku sisi mambo ya dini na Mwenyezi Mungu, haya mambo yatakuwaje? Lakini waambia jamani, tuelewe sisi kijiografia ni Watanzania, lakini kijamii sisi ni Waislamu.
Ni Waislamu sahihi.
Tukiwa Waislamu katika jamii ya Watanzania, kuna mambo ya Kitanzania hatuwezi kuyaepuka. Mfumo wa elimu wa nchi unamtaka Muislamu aanze kusoma, tena kwa lazima aanze kusoma primary.
Primary sahihi.
Lakini pia sera ya taifa imebadilika, elimu ya msingi inaanzia nasari. Katika msingi huu, kama mwanafunzi wa nasari anatakiwa aanze nursery school, unafikiri madrasa atakwenda lini? Kama mwanafunzi wa primary lazima aende shuleni, unafikiri madrasa atakwenda lini?
Atakwenda lini?
Na huo ndio umri wa madrasa. Kwa hivyo ni vizuri tukajipanga na sisi kwanza, tukae na mashehe wetu tuone, je, tunao uharamu wa kuisoma dini na dunia? Dini, sheria na Uislamu haukatazi jambo hilo.
Naruhusu jambo hilo sahihi.
Ehe, kwa hivyo wapi tunaweza kuanzia? Mahali pazuri pa kuanzia ni kwenye vituo vyetu vya misikiti. Kwa hivyo nikapita kuhamasisha jambo lile na kufanya mambo mawili. Kwanza, wakati huo tulikuwa tunashirikiana na taasisi ya wataalamu wa Kiislamu TAMPRO, Tanzania Muslim Professional, kwamba tumekubaliana kule sasa, nyinyi anzisheni program ya pre-primary teachers, mfundishe walimu wa nasari.
Tampo, naam. Muslim professional, yeah.
Mimi kazi yangu kama amiri wa shura ni wafate walimu wa madrasa waliomo katika misikiti, kuwafadhili waje wasome kozi hiyo, ili madrasa zao zifanye kazi mbili, ziwe nursery school na ziwe madrasa za kawaida.
Waje wasome. Naam. Tutengeneze msingi mzuri huku chini.
Tutengeneze msingi mzuri pale, ili itakapotokea agizo la kiserikali kila mtoto aende nursery school, atakwenda pale pale kwa sababu ataikuta.
Atakwenda pale pale anakopata madrasa na atapata elimu.
Na ikija ukaguzi kwamba nursery hiyo ina qualify, inaendana na wasifu wa nursery namna taifa linavyotaka, wakute je, kuna walimu wenye sifa iwapate. Itakuwa ni jambo la msingi. Tutakuwa tumeokoa madrasa, tumewaokoa walimu wa madrasa, lakini tumeokoa elimu yetu ya dini na kujenga hamasa mpya ya elimu. Kwa hivyo alhamdulillah tumefanya kazi hiyo kwa kazi kubwa sana, lakini ilikwenda ikikubalika kidogo kidogo. Miaka hiyo ya 98 tulikuwa tuna shule za Kiislamu nafikiri 3 au 4. Kulikuwa kuna Al-Haramaini, kulikuwa kuna Muslimu pale, na kulikuwa kuna Masjidi Quba. Hizo ndio zilikuwa shule za Kiislamu za mwanzo.
Peke yake.
Lakini alhamdulillah baada ya muda mfupi ikaja Ubungo Islamic. Lakini katika kipindi cha hamasa hizo, ndani ya kipindi cha miaka mitatu, miaka minne, tulianza kupata shule karibu 30 40. Hivi tunavyozungumza leo tunazo shule za Kiislamu zinazofika 370. Kwa hivyo ni jambo kwa kweli nalifurahia.
Mashallah, kazi kubwa sana Sheikh Ifrah. Nalifurahia mashallah.
Tulilianza kwa hamasa kubwa, tulianza kwa ugumu mkubwa, lakini leo limetoa matokeo mazuri sana.
Lina matokeo mazuri. Sheikh, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Unadhani kwa nini ilionekana Waislamu wako nyuma kwenye upande wa elimu ya sekula?
Hili jambo lisiwe mazungumzo kati ya mimi na wewe.
Ndio.
Hili jambo limepatwa kizungumzwa kitaifa.
Naam.
Kuna mkutano mmoja uliofanyika Diamond Jubilee wakati wa kipindi cha Mkapa. Ilisomwa risala ya Waislamu. Ilisomwa wakati huo na kiongozi wetu wakati huo Sheikh Ramadhani Madabida, ndiye alikuwa msomaji wa risala hiyo, akimsomea rais kwamba kuna hali isiyoridhisha ya Waislamu kielimu katika nchi yetu, na hili jambo hatuamini kama inavyosemwa kwamba Waislamu hawataki kusoma, lakini jambo linaweza kuwa ni jambo ambalo limeasisiwa na mamlaka zilizotangulia. Tunafahamu Tanzania ya Tanganyika ya mkoloni, wakati wa Mwingereza, Mwingereza alilitumia kanisa kama mkono wa pili wa kurahisisha siasa za kutawala nchi.
Mkoloni.
Kwa hivyo alilikasimia kanisa maeneo kadhaa ya kufanya kazi, ikiwemo elimu ya elimu, maeneo ya afya yalifanyika katika sura hivyo. Kwa hivyo wazee wetu huko nyuma walipata tabu, Kwamba namna ya kusoma pengine unatakiwa ubadilishe jina na hivi na nini ili uweze kwenda shuleni.
Ili uweze kwenda shule na Sawa sawa.
Lakini pia hata Tanzania tawala, baada ya Tanganyika, Tanzania tawala, nafikiri unaweza kukumbuka kisa cha Kighoma Malima alipokuwa waziri wa elimu, kuona kwamba hivi inakuwaje Waislamu kwenye primary school wanakuwa 80%, wakishafika sekondari wanashuka, wanafuka asilimia 20.
Wanapungua. Ukifika juu kule
Kuna kitu gani? Kighoma Malima akaona tatizo ni la uteuzi wa wanafunzi, ni kwa sababu watu wanatumia na majina ya watu, kwa hivyo uteuzi kwa kutumia majina unaleta shida.
Majina kuchagua
Akaamua bwana, hebu tubadilishe kwa tutumie namba, wanafunzi wasijulikane, zijulikane namba zao.
namba kwa majina zao
Alhamdulillah, mwaka mmoja baada ya kufanya hivyo, namba hii ilibadilika, ilitoka kwenye hiyo 20% kwenda sekondari ikapanda mpaka kwenye 70%. Ikaonyesha kwamba hapana, kuna mchezo huku ndani unafanyika.
unafanyika,
Ndilo jambo ambalo Waislamu walilalamikia kwa Mkapa, na Mkapa akasema anakiri kwa jambo hilo lipo kweli, lakini jambo la kihistoria limeanzwa na mkoloni na mpaka sasa lipo, lakini sio nia ya serikali kuwafanya Waislamu wawe nyuma. Kwa hivyo hili jambo sio geni, mtu anaweza kulikataa, lakini ni jambo limezungumzwa hadharani na lina data, lina maelezo, na kama nilivyokuambia, baada ya hamasa hii tuliyoifanya mambo yamebadilika.
mambo yakabadilika.
Kwa hiyo si kweli kwamba Waislamu walikuwa hawataki kusoma, isipokuwa ulikuwa unabanwa katika elimu.
Juhudi zimezaa matunda na tuwapongeze kwa harakati kubwa ambazo mlizozifanya, japo yapo baadhi ya malalamiko kwamba bado hali kama hiyo ipo hivi sasa.
Alhamdulillah,
Ni kweli?
ni kweli, kwa sababu tuna pande mbili kama nilivyosema, kijiografia sisi ni Watanzania, lakini kijamii sisi ni Waislamu.
Ndio.
Kwa hivyo wakati ule Waislamu wako nyuma, kuna watu walikuwa mbele wanakwenda. Kwa hivyo kuwashika mara moja sio jambo jepesi, sio jambo rahisi, ni jambo gumu kidogo, na linahitaji uratibu mkubwa wa kutosha. Na kwenye miaka ya 2005, 2006 huko tuliwahi kuja na mkakati mmoja wa kuonyesha kwamba bwana, lipo tatizo linalotukwaza kama Waislamu.
Ndio.
Sitaki niliseme sana, lakini nitalitaja kidogo tu kwamba bwana, sisi Waislamu tuna tatizo la kitu kinachoitwa mfumo Kristo.
Kidogo kwa uchache.
Mfumo Kristo ulikuwa ni changamoto kubwa sana kwa Waislamu katika maendeleo ya vitu vingi, ikiwemo maendeleo ya kielimu. Kwa hivyo ilihitaji kufanya jitihada za ziada ili kufikia mafanikio ambayo tunayaona. Kwa hivyo alhamdulillah, bado hatujalingana na wengine, lakini ukilinganisha na kwa namna tulivyokuwa, nafuu iko kubwa sana.
Nafuu ipo. Mashallah.
Na kama tunavyofahamu Kiislamu, Uislamu sio tu wa Tanzania, Uislamu wa dunia, Uislamu wa asili haujawahi kushinda vita mapambano kwa sababu ya wingi.
Ndio.
Uliwahi kushinda kwa sababu ya quality. Una Waislamu wa aina gani, wana imani ya kiasi gani, hao ndio wanasaidia. Na hii inatupa ushahidi kwenye hata vita vya Badri. Ukiangalia idadi ya Waislamu walikuwa ni wachache, walipigana na makafiri wakiwa wengi wakashinda.
Wengi sana.
Kwa hivyo wingi kwenye Uislamu sio tatizo, lakini ni Waislamu wa quality, ni Waislamu wa namna gani wanahitajika.
Quality ile.
Kwa hivyo
Shekhe, tukiangalia hizo juhudi zote na harakati zote ambazo umezieleza hapa, ndiyo sababu ya kufanya miongoni mwa majina ambayo uliwahi kupewa ni pamoja na jina la mwanaharakati.
hakika ni mwanaharakati, kwa sababu siku hizo tulikuwa tunafanya harakati ya kujenga mwamko kwa Waislamu kwa makusudi kabisa. Tulikuwa tunafanya harakati ya kujenga mwamko kwa Waislamu. Kwa hiyo tulifanya makongamano mengi sana, tulifanya itikafu nyingi sana, tulifanya matamasha mengi sana, kiasi kwamba wako vijana wa rika lako wakiniona hivyo wananiambia, Amiri, siku hizi harakati zimekufa kabisa.
Mashallah. Ilikuwa swali langu nalofuata.
Ilikuwa ni swali lako lilokuja, nilijua utakuja huko bwana.
Sahihi.
Kwamba harakati tunaona zimekwisha, hakuna.
Naam.
Hapana, harakati hazijafa, ila zimeboreka. Harakati zilikuwa zina awamu. Kulikuwa na harakati awamu ya kujenga mwamko, na alhamdulillah hiyo ilitakiwa iwe wazi hadharani, ionekane sana, kwa sababu ni ya kujenga mwamko.
Yeah.
Kwa hivyo harakati hiyo iliwavutia watu wengi, na alhamdulillah kama ninavyosema, tulikuwa na harakati ya kujenga mwamko hata kwa viongozi wa Kiislamu wakubali kwamba Katika vituo vyetu vya misikiti na madrasa zetu zifanye kazi ya elimu ya nchi, kwa sababu hatuwezi kuepukana na kuwa Watanzania.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe hivyo. Kwa hivyo jitihada hizo zilifanyika na harakati zilikuja, lakini kama nilivyosema, hivi leo tunazungumza tuna shule za Kiislamu takriban 370 zinakwenda mbele. Sawa sawa. Sasa huwezi kujenga mwamko maisha yote.
Sahihi.
Unajenga mwamko, ukishaupata mwamko unautumiaje?
Unakwenda kwenye hatua nyingine.
Unakwenda kwenye awamu nyingine.
Naam.
Sasa hivi tupo kwenye awamu nyingine, hamasa na mwamko tulimeshajenga, kwa sababu leo Kundecha hana sababu ya kuhimiza watu kujenga shule.
Mashallah. Watu wanafahamu umuhimu wake.
Watu wanafahamu, isipokuwa Kundecha sasa hivi ana kazi ya kuwaambia watu hapo msijenge shule. Kwa nini tusijenge shule? Bwana, hapo hapatoshi, hapo hapakidhi mahitaji. Umeona? Kwa hivyo uelewa umekuwa mkubwa na hamasa imekuwa kubwa.
Umekuwa mkubwa.
Kwa hivyo ile kazi ya hamasa imepita muda wake, tupo kwenye awamu nyingine.
Mashallah. Sheikh, iliwahi kutokea katika safari yako ukajutia pengine kuingia katika harakati na pengine ukataka kukata tamaa?
Na mazingira namna hiyo yametokea mara nyingi tu, kwa sababu hizi harakati zina mashaka yake. Kuna wakati zilikuwa zina mvutano mkubwa na serikali, lakini zina mvutano mkubwa na watu wa familia. Nakumbuka huko mwaka niliwahi kukamatwa na nikawekwa mahabusu kwa miezi 6 nikishtakiwa kwa kosa la kuua watu wawili kwa kuwapiga risasi. Nimepiga risasi watu wawili, nimempiga askari mmoja na raia mmoja, nikapewa shtaka hilo na nikakaa mahabusu kwa miezi 6 Segerea. Na haikuwa Segerea tu, nilipelekwa mahabusu Segerea. Nilipofika Segerea na mle ndani nikafungwa tena mle mle Segerea, nikawekwa selo, mahali ambapo natakiwa kukaa peke yangu na watu wanatakiwa mita 20 wasisogee karibu yangu. Kwa hivyo nimekaa hivyo kwa miezi 6, watu nawaona kwa kule mita 20, maana huyu bwana mshawishi sana, huyo mshawishi sana. Kosa lenyewe lilikuwa hilo. Baada ya miezi 6 serikali ikasema hatuna haja na hiyo kesi, mshtakiwa anaachiwa huru bila tatizo, kosa lolote, kesi ya mauaji.
Kesi ya mauaji.
Na ilikuwaje? Wakati huo mimi nilikuwa nafundisha shule ya Mkwajuni, nikapigiwa simu na RCA wakati huo walikuwa nani yule Abdalla Zombe, kanipigia, bwana Kundecha, mimi nakuhitaji ofisini.
Ndio.
Nikamwambia saa hizi na mimi niko ofisini, ukinitaka saa hizi nisubiri saa 10 nimalize kazi zangu. Mara moja kuna jambo la muhimu. Nikamwambia sasa kama ni muhimu kiasi hicho, naomba toka ofisini kwako njoo ofisini kwangu.
Njoo ofisini kwangu.
Lakini mimi kutoka ofisini kwangu kuja huko wakati huu siwezi. Bwana, jambo la muhimu bwana, usifanye mchezo na nini bwana, mimi nakusubiri hapa. Akakata simu. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Nilipomaliza kazi yangu saa 10 nikaenda. Sasa mbona umekuja saa hizi? Nikamwambia nimekwambia saa hizi ndio nina nafasi.
Nitafika.
Sasa bana, hapa kuna waandishi wa habari unatakiwa uongee nao kuhusu nini? Kuna Waislamu unataka kufanya hitima Mwembe Chai. Nikamwambia kwani kufanya hitima kuna ubaya gani? Lakini kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, naomba uwaambie wasifanye. Nikamwambia bana, wanaofanya hitima sio mimi, watu wengine. Kwa hivyo nikuelekeze wao, waambie waite kwenye jambo hilo. Mimi nataka useme wewe. Nikamwambia ukitaka niseme mimi, sio polisi. Waambie waandishi wa habari waje ofisini kwangu. Nikasema hapa hapa hii jambo ajenti, nikamwambia bwana hilo siliwezi. Kama ndio hilo nimeshindwa. Mimi nikashika njia nikaondoka. Siku ya pili nikaitwa, nikaambia kukataa kuja sikatai, mimi nakuja. Nilipofika nikaambia bwana, uko chini ya ulinzi, unashtakiwa kwa kesi ya mauaji. Mie hivi mauaji wote ndio mnaopata kwa namna hii? Basi nikaenda nikafikiri ni masuala labda linaweza kuisha dakika 20, siku moja, siku mbili, siku tatu, miezi 6 bwana. Nilipotoka nakumbuka mama yangu mzazi aliniita akaniambia, mwanangu, si uache mambo hayo. Nikamwambia mama, nakupenda sana na ninakuheshimu, natamani sana kuheshimu maneno yako, lakini ninapata tatizo, hicho unachoambia niache ni kitu gani? Unaona sasa kama hivi umefungwa, umepoteza muda mrefu gerezani huko. Nikamwambia mama, hata hicho nilichofungiwa unajua hata mimi sikijui. Mimi kwenda gerezani nimepigiwa simu nikiwa shuleni nafundisha.
Nimeitwa tena na nikaenda mwenyewe kwa hiari.
Sasa unataka kuniambia mama niache kufundisha? Na kule ninakufundisha mbona wako wengi na ndio shule zinafanya kazi ya serikali hiyo.
Ambia mama, hili jambo mimi nafikiri wewe ulielewi, hata mimi silielewi. Fanya subira mama yangu, kama na mimi nilivyokuwa na subira. Kwa hivyo kuna mambo magumu kweli yalifikia mpaka unajiuliza, sasa nifanyeje? Nimsikilize mama yangu au niendelee na shughuli zangu? Lakini na hakika mama yangu hana taarifa ya kutosha juu ya hili jambo. Lakini pia na hakika mama yangu bado mwamko wa Uislamu na yeye sio mkubwa kama ulivyo wa watu wengine.
Sio mkubwa.
Inawezekana nilifanya kazi ya kujenga mwamko kwa watu wengine wengi, nilisahau kufanya mwamko nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, inawezekana kile.
Ulisahau kuanzia nyumbani. Naam, Sheikh.
Kwa hivyo yako mambo ya namna hiyo yalitokea, yanaweza kukukatisha tamaa, unaweza ukaona da, afadhali tuache, lakini tunashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituimarisha mpaka hivi tunaendelea.
Yako kama hayo. Na mashallah tamaa, naam. Mashallah, ulikuwa imara sana Sheikh, na Allah aendelee kukufanya kwa imara zaidi.
Alhamdulillah, nashukuru. Amin, amin inshallah.
Hata watu imara pia huwa wanakuwa wana hofu ndani ya mioyo yao katika baadhi ya vitu.
Hofu ni maumbile, hofu ni maumbile na inakusaidia kuchagua la kufanya.
La kufanya, ndio.
Hata kwenye kanuni za kisheria kuna kitu anakiita Muislamu katika kufanya jambo lolote na hasa ambalo halikubaliki, anaangalia akhafu dhararain, anatazama kilicho chepesi katika madhara ya aina mbili ambayo lazima uyafanye. Kwa hivyo hofu ni maumbile.
Hofu yako ni nini Sheikh? Kipi unakihofia katika maisha yako?
Hofu yangu ni kwanza ni watu kutoelewa jambo la pamoja namna gani linafanyika. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wakati ule tunafanya zile harakati, alhamdulillah, hamasa ilikuwa kubwa sana, lakini ilifika wakati unakutana na watu kabisa, una hakika hawa Uislamu hawaujui, lakini wanaupenda tu. Anakuja mtu anakwambia, Amiri, bwana, la maandamano ya juzi yalikuwa mazuri kabisa bwana, yalikuwa mazuri sana, yalifana sana, manake tulikuta mahali kuna askari, mimi nikapiga takbiri.
Mazuri.
Yani hata takbiri haijui maskini, yeye anajua takbiri kwamba ana hamu tu ya jini, lakini nini afanye, hata ina tamko la takbira linasemaje halijui.
Haijui maskini.
Kwa hivyo unaona kabisa kwamba huyu kweli ni mfuasi wangu, lakini yuko mbali kwa kweli, yuko mbali sana. Kwa hivyo hofu iliyopo ni kwa kiasi gani Waislamu wanaweza kuwa tayari kuupigania Uislamu na hali ya kuwa Uislamu hawaujui sawa sawa, wakapigania jambo la Kiislamu nje ya taratibu za Kiislamu, na kanuni haikubali jambo la dini. Ukilipigania nje ya utaratibu wa dini, kwanza huwezi kufanikiwa, lakini wewe unaingia kwenye makosa.
Unaingia kwenye makosa.
Sasa hii ndio hofu nilionayo kubwa, kwamba bado tuna jitihada kubwa tunazifanya, lakini sehemu kubwa ya Waislamu, harakati za Kiislamu na dini yenyewe bado iko chini sana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanatazamwa kama mambo ya Kiislamu, kumbe yako nje ya Uislamu. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya, na nyie mnaotazama kama watu wa mbele, kwa hivyo mna jukumu kubwa la kuhakikisha mmefika kwa wenzenu wao kuhakikisha jambo hili.
Ya kufanya. Dhima hiyo.
Lakini alhamdulillah tunaamini hatua zinakwenda, idadi yetu ya watu wanaofanya kazi hii imekuwa kubwa, na nafikiri tupo katika hatua za mwisho za kupata watu wa kutupokea kufanya kazi hizi inshallah.
Kubwa, mashallah. Inshallah. Sheikh, hapo kwenye kupata watu wa kuwapokea, mnawaandaa hao watu?
Bila shaka miongoni mwa maandalizi kama nilivyosema, tulisema lazima tuwe na shule. Shule zisiwe shule tu, ziwe shule za Kiislamu. Kazi yake nini? Ni kuandaa Waislamu waijue dunia yao, waijue dini yao. Wakiijua dunia yao, wakiijua dini yao, alhamdulillah watapambana katika harakati za maisha kwa namna nzuri.
Watapambana.
Kwa hiyo kazi hiyo bwana imefanyika ya kutosha kabisa.
Mashallah. Tumtoe Sheikh Kundecha, tumweke mzee Kundecha ambaye anatumia wasaa wake kukaa labda na familia, watoto wake na wajukuu zake, kwa mfano wa huo.
Naam, ndio, ndio, naam, ndio.
Jambo gani ambalo linakupa furaha sana, linakufurahisha ukiwa na familia yako ama wakati mwingine ukiwa mwenyewe?
Alhamdulillah, ni mshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia ni mzee Kundecha mwenye familia ya watoto 10.
Mashallah.
Familia ya watoto 10 nikiwa na wake wawili.
Mashallah.
Na hii ilitokana, mimi nilikuwa na mke wangu wa kwanza, nikabahatika kupata naye mtoto wa kwanza akafariki, nikapata mtoto wa pili akafariki.
Naam.
Nikapata mtoto wa tatu, akafariki mke wangu, akabaki yule mtoto. Nikakaa na yule mtoto baada ya miezi kama miaka 5 hivi, naye akafariki.
Pole sana.
Sasa ku replace jambo hilo ikanilazimu kuoa wake wawili kwa mpigo ili niweze kukava kidogo. Maanake wakati huo sasa na mimi nimeshakuwa mtu mzima, nimeshakuwa mtu mzima.
Mtu mzima.
Wewe fikiria, mtoto wangu wa kwanza baada ya yule kufariki nimeanza kumpata na mimi nikiwa na miaka 40.
Yeah.
Umeona eh? Sasa kukava hiyo nafasi, unajua ni vizuri ukalea watoto bado ukiwa una nguvu, unaweza kurekebisha, unaweza kuwafuatilia, unaweza kuwasaidia.
Uko na nguvu sasa.
Lakini ikumbuke kitu kimoja, sisi tulihamasisha Waislamu wajenge shule, lakini shule ni za kulipia.
Wajenge shule ndio.
Ilikuwa ni kichekesho kuona sisi tulihamasisha watu wajenge shule alafu watoto wetu tuwapeleke. Lazima tuwapeleke, na shule zile ni za kulipia.
Lazima tuwapeleke shule. Sahihi.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazima ujipange vizuri namna ya kumudu zile gharama za kulipia, lakini wewe usiwe wa kwanza katika watu ambao hawatalipa shule, manake wewe utakuwa wa kwanza kudhoofisha, utakwamisha zile jitihada nzuri.
Ujipange vizuri. Unakwamisha jitihada ndio.
Kwa hivyo nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akijalia familia hiyo, vijana alhamdulillah, watu wamekuwa vizuri sana. Kijana wangu wa mwisho yuko darasa la 7, kijana wangu wa kwanza ameshamaliza master degree.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha kwa kweli, jambo la kufurahisha.
Mashaallah. Sikia fahari ukiwaona hivi, sema alhamdulillah.
Na alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia na wao wote wanafurahia kuwa katika kina Kundecha. Tunachofurahia sasa limekuwa sio jina la Tabora tu, limekuwa jina la kitaifa sasa.
La kitaifa sasa hivi kabisa.
Kwa hivyo hata watoto na wao wanalifurahia sasa.
Unadhani wanajivunia nini kuwa na wewe?
Kwa kweli ninachoweza kusema kwa watoto wangu, mimi naishi na watoto wangu kama marafiki.
Mashaallah.
Nikiwa nao hivi ngumu kujua kama mimi ni baba yao. Ni ngumu sana kujua kama mimi ni baba yao. Tunaishi kirafiki sana. Tunaishi kirafiki sana kiasi kwamba wako tayari kufanyia kazi maagizo yangu, lakini wangelipenda kuwa kama mimi. Wangelipenda kuwa kama mimi, lakini ninachowaambia, bahati yenu mbaya moja tu, muda niliyopitia mimi sio muda mnaopitia ninyi. Changamoto nilizokabiliana nazo nyinyi sio zile mnazokabiliana nayo nyinyi. Sisi wakati tunasoma, nakumbuka wakati huo tunasoma Tabora dini, ukihitaji kitabu cha kusomea cha dini, nakumbuka tulikuwa tunasoma sarfa pale Tabora, kitabu alikuwa nacho mtu huyu, kazi yetu kwenda kwake kuandika, tunanukuu, tunaandika ndio tukasome, tunaandika ndio tukasome.
Mmoja peke yake.
Wakati huo bado photocopy sio utamaduni uliopo, bado ni photocopy ngumu sana kuzipata. Kwa hivyo tunakwenda kuandika na mikono. Ni tofauti na leo, watu ukienda shuleni kitabu unakikuta shuleni, unakikuta madrasa. Kwa hivyo sisi tulisoma kwenye hali ngumu kidogo na kulingana na sasa. Lakini pia mahitaji ya ulimwengu yamebadilika sana.
Ndio.
Mahitaji ya sasa yamebadilika sana kulinganisha na mahitaji yale ya zamani. Kwa hivyo nashukuru wanajitahidi. Sijafanikiwa vizuri kumpata mtoto ambaye anaweza kuwa Sheikh Kundecha katika watoto wangu.
Hakuna hata mmoja.
Siwezi kusema hakuna hata mmoja, wamesoma vizuri. Sasa watoto wa kike wamesoma vizuri. Kwa mfano kijana binti yangu wa kwanza Humaida amesoma vizuri.
Mashaallah.
Hata masomo yake amekwenda kumalizia Sudani, amesoma Sudani vizuri.
Mashaallah.
Lakini sasa ni mwanamke, humtaraji kumpa kazi hizi ambazo tunaweza kuzifanya.
Pengine tutarajie huyu wa darasa la 7 labda anaweza akaja akashika kijiti.
Bado wengine hawa nao bado naendelea kuandaa, bado wanakuwa inshallah.
Bado anakuwa. Naam.
Nafikiri katika wao unaweza kumpata Kundecha Junior kidogo inshallah.
Inshallah. Tunamhitaji Kundecha mwingine katika harakati zetu.
Inshallah, inshallah. Shukrani sana.
Shekhe, unadhani ukiwa haupo
Ndio.
nje ya familia, watu wako wa karibu wanazungumza nini kukuhusu? Wanasema nini nyuma ya mgongo wako?
Swali hili lilikuwa zuri kwao kuliko kwangu.
Isipokuwa naweza kusema kitu kimoja, kama nilivyosema awali, kuna watu wanaona Kundecha, mbona umebadilika siku hizi, mbona zile harakati ulizokuwa ukifanya zamani mbona hatuzioni, kwa nini hufanyi hiki? Na mimi majawabu wangu kwamba awamu imebadilika, msimu umebadilika, tunafanya kazi za aina nyingine.
Mambo yamebadilika,
Tunafanya kazi za aina nyingine ambazo zinaweza zikawa zina tija zaidi kama zile za mwanzo au zaidi ya mwanzo. Lakini nachoweza kusema kwenye eneo hilo lingine, kwa maana walio nje na mimi naamini bado wanaamini tunayo nafasi ya kushirikiana kufanya kazi pamoja. Kwa sababu nimeendelewa kuaminiwa kwenye maeneo mengi ya kiutendaji. Kwa mfano katika harakati za kielimu hizi za kisekula, mimi ni katika viongozi wa, nilikuwa kiongozi katika Islamic Education Panel. Kama panel inashughulikia na elimu kwa Waislamu na hasa kwenye sekula, namna gani tuhakikishe itakuwa. Lakini pia nimeendelea kuwa kiongozi hata baada ya hiyo kubadilika, kuja TISTA, Tanzania Islamic Study Teachers Association.
Masha. Ya tisa hivi sasa.
Kwenye TISTA pia nimekuwa ni kiongozi. Kwa hivyo naamini wenzangu bado wananiona, wananiamini kwamba naweza kufanya jambo la namna fulani na mchango katika kazi zetu hizi.
Bado wanakuamini. Tukikupa nafasi,
Naam.
ikiwa haitaweza kutokea, lakini ingekuwa kama nafasi inapatikana ya kurudi miaka 20 nyuma, unadhani ungebadilisha nini katika historia ya Kundecha?
Ndio. Ndio. Kama ungenipa nafasi ya miaka 20 nyuma, hapo umekusudia miaka 20 ya kwangu au miaka 20 tu kutoka leo?
Miaka 20 kutoka leo.
Miaka 20 ya kutoka leo. Sina hakika kama ningelikutana na mazingira gani, kama ni mazingira ya miaka 20 iliyopita au ingelikuwa miaka 20 ya sasa, kwa sababu miaka 20 iliyopita nilikuwa bado mwajiriwa, nafanya kazi ya ualimu.
Nafanya kazi
Ningerudi kipindi hicho, nafikiri ningeimarisha zaidi eneo langu la ualimu. Na hasa kuwatayarisha vijana ambao wangeweza kuchukua majukumu katika harakati ngumu za Kiislamu zilizopo hapa, katika namna nzuri inayofaa, hasa kwa kuzingatia hichi ninachokiona leo. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu hichi ninachokiona leo kinahitaji Waislamu walio na uelewa mpana, wanaijua sana dini yao, wanaijua sana dunia yao, ili waende sambamba na hali halisi ilivyo sasa. Kwa hivyo ningeimarisha sana jambo hilo ili kumfanya mtu ambaye leo angeweza kufanya kazi kwa namna nzuri sana.
Mashallah. Shekhe, na maswali machache ya mwisho, lakini haya yatakuwa ya kuchagua Shekhe.
Ndio bwana.
Unajibu kimojawapo tu.
Inshallah khair.
Sawa. Pilau au biriani Shekhe?
Biriani.
Asante. Bila maelezo. Hapa bila maelezo.
Sawa sawa.
Sawa. Chai, kahawa?
Kahawa.
Tende, harwa?
Tende.
Tabora, Dar es Salaam?
Tabora.
Kuku, samaki? Kuku, samaki?
Samaki.
Samaki. Simba, Yanga? Simba, Yanga?
Mashujaa bwana.
Sheikh, kwa nini umeichagua Tabora na si Dar es Salaam?
Dar es Salaam ina msongamano kidogo. Unajua huwa nafanya safari ya kwenda Tabora na nafanya kazi nyingi kama ninavyofanya hapa, lakini ikifika Tabora huwa naona kama niko likizo.
Ndio.
Safari ya dakika 5 unakwenda kwa dakika 5.
Mapumzika, utulivu. Mashallah.
Dar es Salaam safari dakika 5 unaweza kutumia masaa mawili.
Kweli.
Kwa hivyo ina shida kidogo. Mimi natoka nyumbani kwangu baada ya sala alfajiri, natoka ili niwahi shughuli zangu. Sawa sawa.
Ndio.
Na kuna wakati unatoka hapa magharibi unafika nyumbani saa 5 usiku. Muda mwingi unapotea ambao ungeweza kuutumia kwa mambo mengi ya msingi.
Mambo mengi.
Lakini ukiwa Tabora safari ya dakika 5 utafanya dakika 5. Na una muda mwingi unaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa kazi zetu sisi unataka uwe na kitabu muda mwingi, lazima upitie wakati mwingi. Sasa ikiwa muda wako unalika Kwenye usafiri tu una namna ya kufanya hivyo, sio mahali rafiki sana kwenye kazi zetu.
Sahihi kweli.
Kwa hivyo nalazimika utumie muda wa ziada, ule muda wa kufika nyumbani tena ule muda ule na ule muda unakuwa ni wa familia kidogo. Kwa hivyo unajikuta una msigano wa wewe na muda wako kila siku. Hiyo maana nikataja Tabora kwa maana ule wepesi.
Tabora, mashallah. Sahihi. Shekhe, natamani uzungumze na vijana.
Ndio,
Moja kwanza, zama zimebadilika.
ndio,
Wakati wenu na wakati huu ni tofauti.
bila shaka.
Vijana nyie mliokuwa wakati wenu na vijana wa sasa ni tofauti kabisa.
Naam.
Unadhani nini moja kimekosekana kwa vijana wa sasa, lakini pia nini kifanyike na ushauri wako kwa vijana?
Alhamdulillah, wakati wetu umebadilika sana ukizingatia na wakati huu, lakini ningewaomba na kuwanasihi hasa vijana wa Kiislamu, kwanza kuijua dini ipasavyo.
Ndio.
Kuijua dini ipasavyo na wajifundishe kuijua dini kwa undani wake. Mimi nakaa na vijana wengi, napita kwenye mashule, napita kwenye vyuo, naongea na vijana wengi kabisa.
Ndio.
Unaweza kukaa na vijana ukawasilisha mada, ukasubiri mrejesho wa maswali kutoka kwao. Mrejesho wa maswali unayotoka kutoka kwao ukiyapata, inakupa picha kwamba hawa kwenye dini bado wabichi mno. Kwa hivyo dini yetu ni pana, ina vitu vingi sana na inahitaji watetezi.
Sahihi.
Watetezi wake ni vijana. Iliwahi kutokea hapa kwamba wasiokuwa Waislamu palipoanzisha mifumo hii ya Islamic finance, watu walikuwa wanaona kama Uislamu unalazimishwa kwenye shughuli za kijamii. Na alikuwepo marehemu mmoja mchungaji, kwa msaada wa kituo wa kipindi chetu tukikaribu, nisitaji jina lake,
Ndio, itakuwa vizuri.
alisema Waislamu jihadi ya mapanga imewashinda, sasa wanaingia kwenye jihadi ya uchumi. Umenielewa vizuri? Ni kwamba alikuwa hajui tu kwamba dini tunashirikiana neno dini, Waislamu wanaita dini, Wakristo wa dini, Wahindi dini, lakini dini zetu zinatofautiana sana. Si kila kitu kilichopo katika Uislamu utakikuta katika Ukristo, na kikikosekana katika Ukristo maanake kwenye Uislamu lazima kisiwepo.
Ndio.
Haya ni matatizo. Sasa vijana wa Uislamu wanatakiwa wasome vizuri mambo ya Kiislamu ya kijamii, kwa sababu hayo ndiyo yanayouza Uislamu katika jamii, ndiyo yanayoweza kufanya Uislamu thamani yake ikaonekana kwa wasiokuwa Waislamu, na yako mambo mengi ya namna hiyo.
Kwa Waislamu.
Kwa hivyo wakiyasoma kwa undani mambo hayo na wakajua zile siri zake, wakaishi katika maisha hayo, itakuwa jambo zuri sana.
Itakuwa jambo zuri sana.
Niwaombe sana vijana wa Kiislamu wajibidiishe kuisoma dini kwa undani wake, alafu waishi maisha hayo, itakuwa jambo zuri sana.
Mashallah. Sheikh, shukrani sana kwa niaba ya vijana wenzangu tumepokea na tutalitendea kazi hilo huku tukiwapokea mikoba taratibu taratibu.
Barakallah. Inshallah kabisa, inshallah khair, inshallah khair,
Sheikh, kila mtu anaye mtu anayempenda, anayemfurahia.
bila shaka, bila shaka. Ndio,
Wako watu wana mapenzi sana na Sheikh Kundecha. Sheikh Kundecha, wewe mtu wako mmoja ambaye unamuhusudu sana ni nani?
ndio. Unakusudia kwenye eneo gani? Mimi watu ninawahusudu kwenye eneo langu ni eneo langu la kazi.
Ya kazi ndio.
Eneo langu la kazi, katika zile hatua za mwanzo, almarhumu Sheikh Hassan Al-Banna
Yeah.
nilimpenda sana kwa sababu maudhui yake, mfumo wa ufundishaji wake, mfumo wake wa kutoa taarifa uliendana sana na namna ninavyotaka mimi.
Mashallah.
Kwa hivyo yeye amekuwa role model wangu sana kwenye eneo hilo, na katika library yangu hakuna kitabu chake sina.
Mashallah. Mashallah.
Kuonyesha ni muhitaji sana, nilifurahishwa sana na mwendo wake na namna anavyokwenda
Napenda sana kusoma vitabu Sheikh.
sana sana, na ninafikiri katika mashehe tunaoitwa, sijui kama ni mashehe mtoto tunaoitwa, tupo wachache sana tulio na library ya vitabu kama nilionayo na mimi. Mimi nimepata kugombana na mke wangu wa kwanza.
Naam.
Nilikwenda Arabuni, niliporudi nilikuja na Samsonite tatu kubwa zile kabisa. Mke wangu alikuwa na furaha sana, akajua zawadi.
Unajua kuna zawadi mule.
Aliweza kufungua, mlikuwa mna vitabu vitupu. Umenielewa vizuri eh?
Naam.
No.
Kaona sasa, kaambia hapana, mke wangu sio na wasiwasi, hii ni zawadi kubwa sana, kila unachokipata tutakipata kutoka hapa. Ehe. Tukiwa tuna maarifa ya kweli, tukiwa tuna maarifa sahihi, tutapata kila tunachokihitaji.
Tutapata kila kitu. Sahihi.
Usiwe na tabu katika sura hiyo. Lakini pia mke wangu mwingine alikuja katika nyumba nilokuwa niakaa, nilijenga nyumba nikatenga chumba kimoja kikubwa sana. Kasema hichi chumba cha nini? Kaambia hii library yangu bwana. Aha. Ah, sasa library si utasomea huko msikitini? Kaambia msikitini, library ya msikiti.
Msikitini.
Lakini hapa ndio ofisini kwangu, nikiingia hapa nitakuwa niko vizuri sana.
Vizuri zaidi.
Ehe. Lakini naweza kusema ile library hilo sasa hainitoshi.
Ah, mashallah.
Ehe. Kwa hivyo alhamdulillah, na nachoweza kusema sisi tulihangaika kama nilivyosema mwanzoni, tulihangaika sana kutafuta vitabu. Kuna wakati fulani nilikuwa natafuta kitabu cha Yusuf al-Qaradawi, nilikuwa na kazi ya kuongea mada ya zaka. Kitabu hicho nimekitafuta kwa miaka miwili, nikaja kukipata kwa mtu mmoja, ametoka nacho Arabuni, kaja nacho, anacho huyo huyo tu, umeona eh? Ehe, na akakiuza shilingi 25,000. Hizo siku nyingi hizo, ilikuwa ni siku nyingi, pesa nyingi sana wakati ule.
Wakati huo 25 pesa nyingi sana.
Mimi mfukoni na shilingi 5,000, tena 5,000 hiyo inahitaji kwa kila kitu, umeona eh? Ehe. Basi nilikwenda kuomba mkopo mahali, yuko ndugu yangu mmoja amefariki, nilikwenda kukopa kwale kwake, akanipa shilingi 20,000. Nikachanganya 25,000 nikaenda kununua kitabu hicho, umeona.
Nikaenda kununua kitabu. Mashallah. Mashallah.
Kwa hivyo lilikuwa ni jambo gumu sana. Kwa hivyo kuwa na vitabu ilikuwa ndio maarifa unayo. Sasa hivi nyie mna bahati nzuri, ukiingia kwenye Google, ukiingia unapata vitabu software, unapata kila, lakini hata maduka ya vitabu mjini yamejaa tele sana.
Kila mahali. Yako mengi hivi sasa.
Zamani hapakuwa hivyo,
Na bahati mbaya sasa hizi watu hawasomi wakati vitabu ndio vingi.
watu wasomi vitabu sasa zipo. Zamani watu wana jitihada ya kusoma vitabu hakuna.
Vitabu hakuna.
Ehe. Kwa hivyo naamini wanangu hawawezi kupata tabu kama yangu mimi.
Sahihi.
Ehe. Washindwe wenyewe tu, lakini wana library nzuri ya kutosha kabisa ya kuwapa maarifa ya aina yote wanayoyahitaji.
Washinde wao tu. Mashallah. Mashallah.
Inshallah.
Sheikh, tumejitahidi kuzungumza mengi kukufahamu vizuri na alhamdulillah hatuwezi kusema kwamba tumeridhika kabisa, lakini tumetosheka kwa kile ambacho tulichokipata.
Bila shaka. Inshallah khair. Barakallahu fikum.
Sheikh, kama kipo ambacho watu hawafahamu kuhusu wewe, maana kuna vile vitu ambavyo watu wanafahamu wao wenyewe tu, pengine ni kitu gani ambacho watu hawajui kukuhusu wewe Sheikh?
Sina hakika watu hawafahamu nini, lakini kuna vitu ambavyo ni vya kihisia zaidi.
Ndio.
Inawezekana mtu wa pili asijue. Ehe, mimi katika hisia zangu vitu ambavyo ndio ghera yangu kubwa na ningelitamani sana ni kupenda ni kuona maendeleo ya Waislamu kiwango cha juu na kiasi cha kufanya ule ufahamu wa Uislamu, ule muamala wa Kiislamu kuona unaishi mtaani. Hilo jambo kwangu ni kubwa sana, kubwa jambo ni kubwa sana na ningelipenda hivyo, na ndio maana karibu miaka 4 hapa nyuma tuliasisi jambo moja tuliliita katika kila mwaka wa Kiislamu, katika kila mwaka wa Kiislamu Muharram, tuliweka wiki ya maonyesho ya shughuli za kijamii za Kiislamu.
Ndio. Naam.
Uislamu una mambo ya kijamii mengi sana mazuri sana, hayajaripotiwa tu, hayajatekelezwa tu, na inawezekana watu wanayahofia, lakini tumefanya maonesho hayo Mnazi Mmoja.
Ndio.
Ukiyafanya msikitini, maana yake unachagua watu wakuja.
Wakuja, ndio.
Ukiyafanya uwanja wa wazi kama Mnazi Mmoja, unamruhusu mtu yeyote. Na mimi haja yangu wasio Waislamu waje,
Hata wasiokuwa Waislamu.
haja yangu hasa wasio Waislamu waje, ili wajifundishe Uislamu, ukiachilia mbali jambo linalomhusu Muislamu na Mungu wake, Muislamu na wanajamii wengine wana eneo gani wanaweza kufanya kwa pamoja kwa ushirikiano, au wasiokuwa Waislamu wana jambo gani wanaweza kulichukua katika Uislamu.
Ndio.
Tukupa mfano, wanadamu wote tunazaliwa, tunaishi na kufa.
Na lipo tatizo linajitokeza la kijamii. Mtu anakufa mtu mzima ameacha familia. Lipo tatizo za mgawanyo wa rasilimali zilizoachwa kutoka mmiliki mmoja kwenda kwenye wamiliki wengi. Uislamu eneo hilo umelieleza vizuri sana. Hakuna dini wala taasisi duniani imelizungumza vizuri jambo hilo.
Ambayo imelizungumza vizuri swala hili.
Bahati mbaya linazungumzwa kidini, lakini hili ni jambo la mgawanyo wa rasilimali baada ya mmiliki wa kwanza kuondoka. Wamiliki wanaobakia wanagawana rasilimali hizo kwa namna gani? Kwa hivyo hili jambo likielezwa hadharani kwa namna nzuri, lina mvuto, linaweza kumfanya hata asiye Muislamu aone nitumie njia hii ya Kiislamu kuondoa mgogoro kati yangu mimi na wanafamilia wangu, watoto wangu wajifundishe jambo hilo. Na imethibiti jambo hilo, tumelifanyia majaribio maeneo kadhaa, wako wasiokuwa Waislamu mpaka hivi leo mimi ninawafundisha ni namna gani wanaweza kuhamisha umiliki kutoka mmiliki mmoja kwenda wamiliki wengine.
Kwenda kwa mwingine.
Ehe, usiwaambie Mungu anasema nini kwenye hilo, wanaweza wakasikia kinyaa kidogo, wakasema mtume anaagiza nini. Waambie kuhamisha umiliki kutoka mmiliki mmoja kwenda kwenye wamiliki wengi.
Kwenda kwa mwingine.
Jamii, dini zinatufundishaje? Kwa kweli hiyo ni jambo zuri sana la kijamii ambalo lingefuatwa, migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya kugombea mali ingeondoka kabisa, ingeondoka kabisa.
Ingeondoka katika jamii zetu.
Na hilo ni jambo la kijamii. Kama ambavyo katika Uislamu ukiisoma Qur'ani, sura ndefu katika Qur'ani ni Surati al-Baqara.
Bakara.
Aya ndefu katika Qur'ani inaitwa Ayatud Daini, sio aya ya kwenda peponi na motoni. Ni aya ya kijamii. Wapo tunapoishi kwa pamoja tukalazimika kuwazimana vitu, kukopeshana, kuuzimia amala ya namna hiyo, mambo hayo yatafanyika namna gani?
Ni amana ile.
Hiyo ndiyo aya ndefu kuliko zote katika Qur'ani. Haielezi habari ya pepo wala moto, inaeleza mahusiano ya kijamii na hasa mali na uwekezaji, namna gani mnaweza kuvifanya msio na migogoro katika jamii.
Ya kijamii. Na uwekezaji.
Kwa hivyo Uislamu bwana una mambo ya kijamii mengi yakielezwa hadharani, ni jambo zuri sana la kufurahisha sana.
Mashallah. Sheikh, tukushukuru sana kwa mara nyingine tena tumestafidi sana kwa wakati wako, tunakushukuru sana.
Inshallah, barakallahu fik. Asante bwana.
Tunatakia kila la kheri katika shughuli zako.
Alhamdulillah, inshallah. Inshallah khair, karibuni sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Sheikh Musa Yusuf Kundecha ambaye alikuwa mgeni wetu siku hii ya leo na tumepata nafasi ya kusikia mengi mazuri kutoka kwake. Matumaini yangu ya kwamba umestafidi na kupata faida kama ambavyo mimi nimeweza kufaidika na mazungumzo ambayo tumeyafanya. Asante kwa kuwa nasi. Langu jina ni Ali Mfaume. Mpaka wakati mwingine. Eid Mubarak.